Umechoka, mwili wangu ambao ulikuwa unayumba, mwili wangu ambao ulikuwa unawaza kunywa madamu, nikajikuta ghafla mwili umechange. Kwa mwili ulianza kubadilika kutoka pale zile sekunde zaidi ya nusu saa. Kichwa kilikuwa kinauma, nikakuta kichwa hakuna tena maumivu. Lakini vile ambavyo nilikuwa ninavyoishi, kwa sababu mimi nilikuwa naishi kibabe. Kila kitu kibabe. Kila kitu kibabe.
Kibabe.
Ya.
Ulikuwa unajiona wewe ndio wewe.
Ya.
Wewe ndio mwamba.
Ndio.
Hakuna kama Kuyaa. Lakini ulienda kukomeshwa kanisani sasa. Habari ya Kuyaa ikawa inaishia hapo.
Habari ya Kuyaa ikawa ndio ilishia hapo. Kwa hiyo habari ya Kuyaa, King Kuyaa, Masai, habari ya Kuyaa iliishia baada ya kukanyaga kanisani, ya mwili wangu wa kiganga, mwili wangu sijui wa kichawi, maisha yale ambayo ndio. Kwa baada ya kuongozwa pale sala ya toba, nikaombewa na mchungaji, mwili wangu ulianza kubadilika sana, ukachenji. Kiukweli yule mwanamke nilijikuta ghafla hata ibada mpaka imekuja kuisha, nikatolewa pale nikarudishwa nyumbani. Yaani hiyo siku hiyo kutoka yeye mpaka maisha yangu nilijikuta ghafla ghafla sikuwa natamani kitu chochote. Nilikuwa napenda kusikiliza vitu vingi sana. Nilikuwa napenda kuangalia mpaka zile ex sana za video za ma ex, mapicha, mavitu kama hivyo.
Picha za ngono.
Mapicha ya ngono, na bado pia nilikuwa napenda kuangalia mavitu ya kutisha, yani kama vile majini, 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 majini. Nijikuta yale maisha sikuyataka tena kutoka siku ile. Kwa hiyo maisha ya wokovu yalianza pale pale. Siku hiyo nikalala toka nilivyotoka kanisani Jumapili. Nakumbuka. Yeah, nikaanza kulala ile siku ya kwanza nilivyolala sasa. Maana yake mwanzo nilivyokuwa nikilala nilikuwa ninapata yale mandoto mabaya ya kutisha kufanyaje. Lakini nikajikuta nilivyolala, nililala saa 1, nilikuja kuamka saa 2 asubuhi. Kwa maana kwamba nimekaa kwa muda mrefu, kwangu mimi usingizi ulikuwa ni adimu sana. Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa kidogo kinyanyuka saa 8, saa 9, saa 9, saa 10, lakini kutoka saa 1 nililala sana mpaka saa 2 asubuhi ndo naamka. Yaani achana, hakuna kuamka, si kwenda chooni, si kwenda wapi, hakuna hiyo. Kwa hiyo nililala sana. Kwa hiyo maisha ya wokovu kutoka siku hiyo, yule mdada hata aliyenipeleka manake alishangaa. Nilivyo yeye akaondoka akaenda kwenye kazi zake, alikuwa hatukai pamoja, tukawa tu tupo tuna mazungumzo tu ya mbali kwa mbali. Kutoka siku ile sijawahi tena kuwaza, yani ule usingizi labda kwamba ni upata wapi ule usingizi kama ule, mbona nimelala leo sana. Lakini baada ya kulala pale nikaamka asubuhi, mambo yalianza kubadilika kwenye swala sasa la wokovu. Kutoka siku ile nikaanza kupiga hatua. Hatua ya kwanza kajikuta sasa moyo wangu umependa sasa kuanza kwenda kanisani. Nikaanza kwenda kanisani mwezi mmoja, nikajitahidi kwenda ibadani, nikawa naenda ibadani, mchungaji ananiombea, mchungaji ananiombea, mchungaji ananiombea, nikawa nazidi kwenda, naendelea, naendelea. Kiukweli ni kwamba nilikuwa naumia kwa sababu nikikumbuka nilikotokea ni vitu vingi ambavyo nimepitia, alafu leo najikuta kwa dakika 5 maisha yangu yamechange. Pale ndipo nilipokuja kuamini kwamba Mungu yupo. Pale ndipo naamini Mungu yupo na Mungu anatenda kazi kwenye maisha ya wanadamu. Kwa hiyo kutoka siku ile, siku ya pili yake Jumapili, hiyo Jumatatu, nilianza kuishi kwenye maisha ya mfumo wa kwanza sasa. Yaani sasa nimeanza Nilikuwa nikikaa nikijitahidi kutafuta ile channel ambayo nilikuwa naye mwanzo, yaani kwamba nikiwaza labda hata ajali tu zimepotea.
Hamna kitu.
Nikikaa nikifumba macho hivi, nilikuwa mtu akinipigia simu, nikifumba macho hivi, nikirudi hivi tayari nimeshajua anasema nini. Lakini mtu ananipigia simu mpaka anakuja, simuoni, sielewi anachotaka kuja kusema, sielewi. Kwa hiyo kutoka siku ile maisha yalianza siku ya Jumatatu yake maisha yalianza kuchange. Nilipokuja kuona kabisa maisha yamechange ni baada ya kukaa zaidi ya siku 3, wiki 4, 2, maisha yalizidi kuona, nikaanza kuona tofauti. Wiki baada ya kukaa zaidi ya mwezi mzima kwenye wokovu, nilijikuta tofauti mahusiano ya kumpenda. Sasa nikaanza kuanza kwenda kanisani kwa wakati, baada za katikati nikawa naendaenda. Kiukweli nilizidi kupata vitu yani tofauti wa mwili wangu, manake kulala nikawa mimi sasa nikaanza kusema nataka niwe nalala vizuri. Yani manake nikawa naenda kanisani kwa sababu nikitaka kulala vizuri. Manake hapana, hapo hamna mambo mengine. Manake hapo nikisema nitafute utajiri, nikicheki wenyewe washikaji hata hela hawana. Anatoka sadaka, anatoa jero jero. Mtu namuona yuko vizuri anatoa sadaka buku. Sasa mimi nikawa nimejitengenezea maisha kwamba nikiombewa, si ndio? Mimi nikalale vizuri basi. Kwa hiyo maisha yangu ndio yakawa yalifikia hapo. Kwa maana ya kwamba nikaanza kuishi kwenye yale maisha ya kutafuta usingizi tu mzuri nilale basi. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Yeah. Kwa hiyo baada ya kupata usingizi ulivyokuwa mzuri, lakini yule mdada hakusita. Aliendelea kuwa na mimi zaidi. Kwa maana akaendelea kunielekeza. Sasa baadaye alipokuwa ananielekeza kuhusu sasa mambo mengine tena, akaniambia jitahidi kwenda kanisani kwa sababu Mungu atakuonyesha vitu vikubwa zaidi. Vitu vikubwa vitu gani tena hivyo? Sije kama ndo yale yale tena. Nikarudi tena kule nyuma, nikaanza kukosa hata usingizi. Lakini nilianza kupata vitu vizuri zaidi. Kwa maana ya kwamba nilianza kulala usingizi mzuri. Sasa ili uamini kwamba Mungu alikuwa na kusudi na mimi kwenye maisha yangu yote, labda sikujua hayo yote, ni kwamba nilifikia sasa baada ya kuokovu kuendelea zaidi ya miezi mitatu minne, nilikaa miezi mitatu, miezi 6, nilianza kuiva. Sasa nilianza kuchange sasa. Unakumbuka yale ambayo nilikuwa nayafanya nikiwa mwanzo kule, kwamba nilikuwa nikilala ninapata na mazingira ya kumuona mtu anachokifanya. Nilianza kuona sasa nikiwa nipo kwenye wokovu. Maana yake kuna siku moja mtu mmoja tuliweka poni.
Poni.
Ya, manake yani manake tuliweka ushindani wa kitu ambacho mchungaji atakuwa amekiandaa kabla wewe hujaenda.
Poni ni nini?
Yani kwa mfano ibada ilikuwa mimi ilifika kipindi na kwenye nilipofika kanisani, nilipokaa sasa ibadani kwa muda mrefu, nilipoanza kuiva sana, manake nikaanza kubadilika tena kwa viwango. Manake wokovu wangu ulianza kusimama kwa viwango, kwa maana nilianza kuonekana tena mtu tofauti kabisa na kule niko. Manake nilikuwa nimeanza kupata uwezo wa mchungaji akiandaa somo nyumbani kwake, japo sijaonana naye, lakini nilikuwa najua kuanzia kifungu cha kwanza atachokisoma mpaka atachoishia. Manake baada ya kuokoka pia mambo hayo yalianza kupanda zaidi ya mambo mengine. Manake sasa nikiwa kwenye wokovu sasa yale nilikuwa naonyeshwa mema, sio tena mabaya. Yeah. Kwa hiyo baada ya kutoka pale, nilivyoendelea na wokovu, Mungu akaanza kunionyesha mambo makubwa, mambo makubwa, mambo makubwa. Nikajikuta baadaye naota naimba, najikuta baadaye naota mchungaji, najikuta baadaye naota nahubiri. Kwa hiyo baada ya kuanza kuota zile ndoto, nilianza kuota sasa mimi ni mwimbaji. Nakuta nikilala naota mimi mwimbaji, naota natunga nyimbo.
Unaoneshwa.
Ya, naanza sasa kuonyeshwa kile ambacho kilichokuwepo kwenye akili yangu au akili ambayo Mungu alipokuwa ananifungua mimi sasa. Nikaanza kuonyesha kwamba hapa kana naimba, Baadaye naonekana nahubiri, baadaye naonekana naombea watu. Sijaelewa imekuwaje hapa.
Unaonyeshwa yale matendo ambayo
Baada ya kuanza kuwepo kanisani, nijikuta naanza kuoteshwa ndoto pia, nikajikuta nimeanza kuwa mtumishi au hata mwimbaji. Sasa yule ambaye alinisaidia sasa ndio nilikuwa kama kwangu sasa, akaanza kwa ushauri. Maana nikaanza kumwambia mama, huku bwana fulani, bwana leo nimeota mimi mwimbaji. Akaniambia, he, wewe ni mtumishi mkubwa. Nikasema sasa mimi nawezaje kuimba wakati sija hata kuimba? Akasema wewe ni mwimbaji mkubwa, utakuja kuwa mwimbaji mkubwa sana. Basi nilianza kuota zile ndoto. Kiukweli ndio safari nilivyokuja nikajiamini kwamba ninaweza. Baada ya kuwa siku hiyo kulikuwa kuna mkutano pia wa Injili kanisani, nikaa naangalia wenzako wanavyoimba, nikaonekana wanavyoimba, watu wanavyoimba, naangalia. Mwimbaji ambaye pia aliyenivutia sana kwenye maisha yangu, nilimpenda sana Neema Mwaipopo sana. Wakati anaanza zile nyimbo zake, sipati picha nitavyokuwa sini na nini, Rose Maenge anaitwa ndio hivyo, Neema Mwaipopo ni Rose Maenge sijui ya wa Injili, manake alikuwa Neema Mwaipopo naisi ya anaitwa, kuna nyimbo yake sipati picha nitavyokuwa, ya zile nyimbo zake zilipokuwa zinatoka pia, manake mimi pale ndo nikaanza kufuatilia, nilianza kuzisikiliza sana, manake nilianza kuzipenda.
Siwafahamu vizuri waimbaji wa Injili.
Baada ya kuanza kupenda zile nyimbo, nikajikuta safari yangu na mimi ya kuanza kupenda, nikaanza kupenda kuimba. Kwa hiyo nilianza kupenda kuimba. Baada ya pale nikaanza na mimi kufanya, nikaanza kwenda taratibu ya kutaka kuimba, kurekodi nyimbo, nikaanza kuwa kanisani naimba kwaya pale. Kwa hiyo nikaanza kuhusisha kwenye kwaya, praise team, nikaanza kuimba, kana naendelea na sifa, nyimbo za sifu pale, kusifu, kusifu, kuabudu. Basi nikaanza kuwa mashine kwenye nafasi ya Mungu tena. Kwa hiyo Mungu akanichange yale maisha sasa ambayo nilikuwa naishi mabaya, nilikuwa naona mabaya kwangu, nikaanza kuona
Ndio yanayokupa furaha na amani.
yani maana yake usingizi na ulala mzuri, na nikiwa sina fedha kwangu ninaona safi kabisa. Kwa hiyo nikawa sioni shida nikiwa sina fedha, nikiwa nina pesa, lakini huku kuna amani, nikaona safi kabisa. Nilianza na safari zaidi ya pale, nikaendelea safari yangu ikaendelea, safari ya maisha yangu yakaendelea ya wokovu, nikaendelea tu maisha ya kawaida kwenye sifa, nikawa nafanya kazi zangu za kawaida, sikuwa na maisha tena ya kutisha. Nikawa nalala usingizi mzuri, nikawa nawapenda watu wote, nikawa kila ninachokifanya naona nafaidi kila kitu. Nikifanya kitu kidogo naona safi, nikifanya hiki naona safi. Kwa hiyo niliendelea, nikaendelea hata sasa nikaanza na mimi kuwaona watu wengine ambao walikuwa wanapata shida kama mimi, ninajitahidi kuwa nawaelekeza na wao wabadilike kama wapate nafasi kama mimi.
Wewe
Lakini niliendelea zaidi na mimi safari yangu ya kwanza kabisa nilikuja kuanza kutunga na mimi nyimbo zangu sasa.
ukawa msanii sasa.
Na mimi nikaingia kutengeneza nyimbo yangu. Nyimbo yangu ya kwanza ninaikumbuka, ambayo nilikuwa nafanyia mazoezi, nikawa najitahidi kutunga nyimbo. Nakumbuka nyimbo ya kwanza niliimba shida za dunia. Shida za dunia zina mwisho wake. Shida za dunia zina mwisho wake. Shida za dunia zina mwisho. Kutoka pale nikaa nafanya mazoezi, lakini baadaye nawezekana nikawa mwimbaji. Nikakaa pale. Ile shida za dunia nilifanya kama tu najaribu. Nikaja nikajaribu, lakini nikaja baadaye kweli nikatoa nyimbo. Kwa hiyo kwa sasa nikafikia mazingira ya kuwa mwimbaji. Manake nilianza kujikuta naoteshwa ndoto. Manake hata kuimba kwangu mimi naota ndoto. Kuimba kwangu lazima niote ndoto ndio niweze kufanya kitu chochote. Manake lazima Kabla sijaimba lazima niote ndoto. Lazima niote ile nyimbo. Maana nikiamka usiku ile nyimbo ninayo yote. Maana hata studio nilikuwa sina muda wa kuandika. Sijai kuwa na muda wa kuandika nyimbo. Hii ilikuwa inatosha. Kwa najaza faili pale cha kichwani kwangu, nachotaka kwenda kuimba napewa sauti kila kitu.
Chap tu.
Na namaliza naingia studio.
Kwa mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi?
Kwa sasa hizi album yangu ya kwanza kabisa nina album kama mbili, ambayo album ya kwanza niliyoitoa
Kuja mpaka album mbili ni kitu kikubwa.
ya album yangu ya kwanza kabisa ambayo nilifanya pia inaitwa Shida za Dunia, ambayo ilikuwa na nyimbo 8. Hizo zote sijawahi kuwa na mwalimu. Yaani ambao wanasemaga si nenda kwa kwaya, si mwalimu wa nyimbo akakufundishe.
Choir master.
Sijawahi kukaa na mwalimu kwenye uimbaji wangu wote. Simjui mwalimu ana sura gani ya uimbaji.
Albamu ya pili.
Album ya pili pia ikaja ikafanya, nikaja nikafanya pia ambayo inaitwa ile sasa ndo nikuja kuimba maisha yangu. Wimbo ambao unasema anatusikia Baba, ambayo hiyo ile album ya kwanza nilifanya
Katika albamu zote hizo mbili, ya kwanza na ya pili, nataka nipe kionjo cha nyimbo moja ambayo unahisi wewe ni kali.
wimbo wa kwanza, album ya kwanza, lakini katika album ya mbili ndakupa hii ya pili.
Nataka nipe katika albamu zako zote mbili. Najua zote nyimbo itakuwa nzuri, ila nataka ile ambayo ni the best.
Okay, sawa.
Nipe kidogo kidogo.
Kuna tunaye anatusikia Baba ambayo inaimbwa anatusikia Baba, anatusikia, anatusikia Baba, anatusikia, anatusikia Baba, anatusikia, anatusikia Baba, anatusikia. Tukiomba anatusikia. Niliomba mke mwema akanipatia, nikaomba watoto wazuri akanipa, tukaomba amani Tanzania akatupatia, tukaomba rais mzuri akatupa. Anatusikia Baba, anatusikia. Hiyo ndio wimbo ambao upo katika album ya pili na ambayo saizi inafanya vizuri, na namshukuru sana Mungu.
Yeah.
Ni wimbo ambao umeinuka sana kunipeleka juu katika viwango vya uimbaji.
Wimbo mzuri sana. Hongera kwanza kwa hilo, na hongera kwa hatua ambazo umezipiga.
Yeah.
Na nafikiri watu ambao wamefuatilia story yako wamekupenda sana.
Yeah.
Wamependa sana story yako. Wamependa sana vitu ambavyo umepitia. Sio kwamba wamependa kutokana na labda wanaona raha kwa matukio ambayo umepitia, ila umewafanya kuwafundisha na kuwapa elimu kwa yote ambayo umeyapitia kuanzia mwanzo kule unapita kwa waganga, unapoteza vitu vingi, unapoteza mali, unapoteza familia na watu ambao wa karibu, mke, watoto na kila kitu.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa wamekuwa wakijifunza kupitia wewe, na ndio maana wamekuwa wakikupenda na aina yako ya usimuliaji na kacha yako pia kama Masai.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini hawakufahamu mwisho wa siku kama ungekuja kuwa mtumishi mkubwa sana wa Mungu, lakini pia ungekuja kuwa mwimbaji mkubwa sana kama ambavyo tumekusikia hapa. Watu wangetamani kukufuatilia zaidi, kufahamu John Kuyaa ni nani, anapatikana wapi.
Yeah. Yeah.
Wewe ni msanii. Mara nyingi katika platform zako labda watu wanaweza kukupata wapi na wapi kupitia labda YouTube, Facebook kama na Instagram na wapi huko unapatikana kwa majina gani, ili watu waweze kukufollow huko, waweze kumjua John Kuyaa kiundani zaidi, ikiwezekana hata namba za simu na vitu kama hizo.
Yeah. Amen. Amen. Ninamshukuru Mungu katika nafasi hii ambayo Mungu kanifikisha. Ninaamini hata wewe ambao umenisikiliza na ukanifuatilia kutoka mwanzo wa maisha yangu, ni maisha ambayo ni lazima mtu ujifunze au ni lazima mtu uweze kufanya vitu. Hakuna kitu yani utaweza kukifanya wewe, si ndio? Bila Mungu kukusimamia wewe. Na mimi ninamshukuru Mungu kwa maana katika uimbaji wangu wote, mimi napatikana Iringa. Mimi naitwa John Kuyaa, alimaarufu kama Masai. Ukiniita Masai huwa nasikia raha kwa sababu huwa napenda. Lakini pia unaweza ukanipata sehemu ambayo unaweza ukanipata nyimbo zangu ambazo ziko YouTube, channel yangu mimi vile kama wimbo ulivyosikia unaitwa John Kuyaa anatusikia Baba. John Kuyaa anatusikia Baba.
Kwa mtu pale anaandika John Kuyaa, utakuja wewe pale na nyimbo ambazo utaziona ni moja kati ya hiyo ambayo anatusikia baba.
Ya, manake ndio iliyobeba album.
Okay.
Yani iliyobeba channel nzima ya YouTube imeandikwa John Kuyaa anatusikia Baba.
Baba. Ndio. Na kupitia platform zingine Facebook
Ya kupitia Facebook unaweza ukanipata kwa ukiandika Masai Kuyaa.
Masai Kuyaa.
Ya Masai Kuyaa. Ya kule unaweza ukanipata. Ya kwa mawasiliano yangu, labda namba ya simu ambaye utakuwa na mialiko, ambaye utakuwa na vitu vyovyote. Lakini pia mimi sio mwimbaji tu, labda niseme hilo manake usije kabaki kwenye uimbaji. Mungu alinipa kipawa pia, ni mhubiri kubwa sana ambaye nina uwezo mkubwa. Ukiniita katika kuimba na kuhubiri, huwa napika na kupakua mwenyewe.
Ndio.
Amen. Maana yake kuna kupika, kuna kupakua. Maana yake mimi ni mwimbaji, pia ni mhubiri. Lakini pia nina uwezo ambao yani si nisemaje, lakini Mungu yeye ndio anajua. Amen. Maana yake ukiwa naumwa, sasa hizi watu wananiita mzee wa papo kwa papo. Sijui kama unalielewa. Wa mzee wa papo kwa papo.
Kwa papo
Maana yake John Kuyaa itaanza kupotea. Mzee wa papo kwa papo, kwa sababu ukija na ugonjwa wako ninakuruhusu uje na ugonjwa kwangu, ila sikuruhusu uondoke na nini?
ugonjwa.
Ndio mzee wa papo kwa papo. Maana ukikutana na John Kuyaa ni papo kwa papo, rudi nyumbani. Na kuruhusu uje na tatizo lako, ila sikuruhusu uondoke na tatizo lako.
Sawa sawa. Na tatizo lako. Nimekuelewa hapo.
Ya, maana yake katika mawasiliano yangu ya simu unaweza ukanipata kwa namba ya Airtel ni 068 72 93 303. Ya, hiyo namba unaweza ukanipata, ambao unaweza ukazungumza na mimi, kama ni WhatsApp pia unaweza ukanipata kwa mazingira hayo zaidi, na Mungu awabariki mlionifuatilia zaidi.
Amina, amina.
Yeah.
Na mimi natumaini kwa safari yote ambayo umepitia hiyo, tayari Mungu amekubariki na anaendelea kukubariki na anambariki kila mmoja ambaye anatazama kipindi cha Mikasa sahihi, na atakuwa amejifunza vitu vingi sana kupitia kipindi hichi.
Yeah. Yeah. Amen.
Na mimi naomba tu tuendelee kujifunza na tuendelee kubaki kufuatilia kipindi cha Mikasa, kwa maana yapo mengi makubwa yanakuja yenye kusisimua, yenye kusikitisha na yenye kukufanya wewe ukatoka mahali fulani na kujifunza vitu fulani vingine vipya ambavyo huenda ikawa ulikuwa uvifahamu.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
John Kuyaa ukimwangalia ni kijana ambaye huwezi ukazania kama alipitia matukio kama hayo, lakini kupitia Mikasa leo umekutana na John Kuyaa, umefahamu vitu vingi, lakini pia urafiki ndio unaanza hapo. Kama utamcheki John Kuyaa basi atakuwa rafiki yako. Ni moja kati ya watu wema sana, amenikaribisha vizuri, nimekula nyama ya mbuzi lakini pia bado mbuzi anaendelea kutengenezwa hapo, vitu kama hivyo, maziwa. Nimeshindwa tu kula damu mbichi kwa sababu siwezi kula damu na maziwa ambayo hayajachemshwa. So nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa ukifuatilia Mikasa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asante sana kwa time yako na kwa muda wako ambao umeutenga, lakini pia kila siku naendelea kukusihi wewe ambaye unafuatilia kipindi hichi na huenda ikawa uko na story nzuri ambayo inaweza kafunza watu, ikaelimisha watu, kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine ambayo ni nzuri, basi usisite kushare na mimi kupitia namba ambazo unaziona hapo chini na ukaniambia uko na story gani na unapatikana wapi. Kikubwa sisi tufunga safari kufika pale ambako wewe upo na kutimiza majukumu ambayo huwa tunayafanya kila siku kuhakikisha unapata ile story. So usisite kuniambia hapo, iwe ni wewe, ndugu ama jamaa yako ambaye labda ako na story, basi utaniambia na mimi nitaweza kufika pale ambapo wewe upo. Nikushukuru sana kwa kufuatilia Mikasa. Asante sana.
Bye bye. Amina.
Amina, amina mtumishi.
Amen. Amen. Amen.